Anasema sisi hatuna ruhusa kuchota maji kutoka Victoria.
Ziwa letu sisi wenyewe.
Sisi watu. Akasema sio hiyo tu, vile vyanzo vya maji vile vile haturuhusiwi kuzishika. Pia hii bandari ya Dar es Salaam basi number 1 ni sehemu ya Rwanda na Burundi.
Umeajiri idadi kubwa tu ya watu, na utanikosoa kama nimekosea, lakini naamini kati ya ulioajiri wapo Waislamu, wengine huenda wakawa ni Mashia, wengine wakawa ni Sunni, wapo Wakristo ambao watakuwa madhehebu tofauti, iwe ni Roman, iwe ni Catholic, iwe ni Sabato nini. Kwako hapa kuna vigezo vyovyote vya kidini au kitu chochote ambacho kinatofautisha kati ya Muislamu na Mkristo au Muislamu Sunni au Muislamu Shia, au kuna ni kitu ambacho kinapewa kipaumbele katika hapa kwako wewe ulikuwa unaendesha?
Ndio. Kwa hiyo unachukua vifaa Arusha, unakuja kuuza Singida, unachukua vitu Singida unapeleka Arusha. Kwa hiyo ndio ilikuwa. Kwa hiyo tukasimamishwa na polisi, ikatolewa amri kwamba magari zinahitajika kupeleka vifaa mpakani. Hizo Simba nayo wananishangaa. Mara nyingine naenda kukaa kwenye klabu ya Yanga na kunywa kahawa kama hujaona. Kwa hiyo upande wa sisi Mashia
Naam.
tulikuwa na viongozi wawili wakuu.
Naam. Naam.
Sisi watu wa India tumepata kiongozi ambaye anaitwa, na nakumbuka kwamba kulikuwa na watu ambayo walikuwa wanachota maji wanaita zegezege.
Zegezege.
Si kama watu wa Singida labda na wengine watajua kwamba itakuwa labda iko kwenye mikoa nyingine.
Wana Singida, hebu tuambieni kuhusu zegezege. Mimi ndo mara ya kwanza nasikia jina hilo la zegezege.
Kwa hiyo zegezege inakuwaga na fimbo hapa mbele, kunakuwaga na debe la maji na nyuma kunakuwaga na debe la maji.
Ndio.
Zile madebe ndio zina balance. Sasa zege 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 zege, anasema kwa maji maji maji. Kwa hiyo wazazi ndio walikuwa wananunua maji. Mimi mwenyewe natafuta madereva. Juzi wakati tulikuwa tumepanga kuujiza magari, tumesema tuongeze magari, kijana ananiambia, lakini baba, madereva wako wapi?
Kwa hiyo kuna uhaba wa madereva.
Kubwa sana. Sio ambayo tunataka kuwapeleka Arabuni na wapi? Hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa ndio. Na vigezo ni kitu gani? Qualification ni nini?
Nini driving license. Na kama mnaambiaga madereva wangu vile vile. Madereva siku hizi wamekuwa wavivu. Anataka niendeshe gari. Hata balbu ikiungua anashindwa.
Ndio.
Sasa zamani dereva alikuwa anajua kwamba kuna shoti fulani, kuna fuse imeondoka, basi anashika shika anaweka.
Ndio.
Nakumbuka zamani fuse ikiungua, basi unachukua ile karatasi ya sigara unaweka kwenye fuse, unabandika, unaendelea na safari.
Ndio. Sawa sawa.
Utapofika sasa siku hizi hataki. Kwa hiyo nawaambia kwamba na nyinyi wakati mnasubiri gari yenu mjifunze vitu vidogo.
Mjifunze, ndio.
Ukishajifunza mshahara wako utaongezeka. Kwa sasa umekuwa mtu dereva na fundi kidogo.
Ndio. Na fundi, ndio.
Kwa kutumia koroboi, na zilikuwa na zile lantern kubwa zile ambayo mara nyingi watu wa Kigoma wanaitumia kwa ajili ya kuvua samaki za kupampu ile.
Koroboi. Zile za kupampu zile. Ndio.
Ingawa nilifiwa na baba wakati nikiwa ni miaka 7 peke yake, lakini kakangu mkubwa ndio alikuwa anashughulika kufanya.
Mungu amrehemu.
Tunaambiwa na dereva, ukishamaliza kuhesabu 12, maana kulikuwa daraja zina zote zilikuwa ni aina moja tu. Kwa hiyo ukishamaliza 12 sasa anakwambia sasa kama hakuna shida basi saa 1:30 au masaa 2 ndio tutafika Morogoro. Magari ambayo zinazoenda nchi za jirani wanalipa vizuri mno. Kama mtu anaweza kuwa discipline, anaweza kujenga nyumba kwenye miaka 3 4 kutokana dereva.
Dereva. Sio lazima una gari, wewe kazi yako ya dereva.
Yule dereva ni mapato yake ni makubwa kuliko dokta. Mimi mwenyewe natafuta madereva. Juzi wakati tulikuwa tumepanga kuujiza magari, tumesema tuongeze magari, kijana ananiambia, lakini baba, madereva wako wapi?
Kwa hiyo kuna uhaba wa madereva.
Kubwa sana. Sio ambayo tunataka kuwapeleka Arabuni na wapi? Hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa ndio. Na vigezo ni kitu gani? Qualification ni nini?
Ni driving license. Lakini maisha yalikuwa na starehe, maisha matamu, ingawa maisha yalikuwa magumu, lakini watu walikuwa wanapendana, wanaheshimiana, unaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nahisi kwamba maisha yalikuwa ni mazuri pamoja na changamoto zake.
Mzee wangu, mimi nimefaidika sana, pata busara nyingi sana, nimepata hadithi nyingi sana. Naondoka hapa na mama Shilingi, lakini mlivyokuwa mnahesabu madaraja yenu 11, mkimaliza hii ndo mmekaribia kuingia Dar es Salaam, watu mlikuwa mnalala saa 4, vibatali na kandili na vitu kama hivyo. Naomba nikuulize maswali mawili. La kwanza, sasa hivi Tanzania unaionaje hali yake? Wewe kwa sababu umeona yaliyopita, sasa hivi kuna vijana wengi ambao wamezaliwa sasa hivi wanaijua Tanzania sasa hivi, lakini iliyopita hawakupata nafasi ya kuijua au kuifahamu. Wewe ambao umeona vipindi vyote, unaionaje sasa hivi Tanzania na assessment yako Tanzania sasa hivi unaionaje?
Nilivyozungumza kwamba tumekuwa na marais wengi, kila rais alikuja na wazo, waweza sisi tulichukua kama ni nzuri au ni mbaya, lakini yeye alichukulia kama ni wazo nzuri. Kwa hiyo sisi tukamunga mkono na Watanzania wakaunga mkono kwamba anachosema yeye labda anafanya kwa ajili ya uzuri wetu.
Naam.
Kwa hiyo tumepita changamoto nyingi, lakini tumepiga hatua. Nilivyokuambia siku za zamani tulikuwa maji yenyewe ilikuwa inaletwa, mnaoga kwa ndoo inaitwa zegezege, unaona.
Zegezege.
Tulikuwa tunatania wanafunzi siku zile kwa bana, wakati ndoo za plastiki zilikuja, basi sehemu za Iringa kwenye shule ya Mkwawa walikuwa wanachemshia maji kwa kuweka ndoo ya plastiki.
Plastiki.
Baadaye wanakuja kugombana, sasa bwana, wewe ndio umezima moto, kumbe hajui kwamba ile plastiki iliyayuka. Na kwa hiyo ndio yalikuwa ushamba na wakutaniana ilikuwa hiyo. Lakini kwa kweli tumepiga hatua. Siku za nyuma ilikuwa inaonekana kwenye Afrika Mashariki Kenya ndio kinara.
Naam. Naam.
Umefika Nairobi ndio umefika Ulaya.
Ndio.
Na Nairobi naye walijitahidi, walikuwa wana waiga sana watu wa Ulaya, unaona.
Ulaya ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tumeonekana sisi tuko nyuma sana, lakini kitu moja ieleweke wazi, wakati tulikuwa na siasa za ujamaa, hawa wazungu wakawajaza pesa wa Kenya, wakaleta maendeleo makubwa kuonesha dunia, angalia tofauti kati ya ubepari na ujamaa.
Na ujamaa.
Kwa hiyo sisi tukawa tumetengwa, ndio maana tukabakia.
Ndio. Ndio.
Lakini iblisi ni iblisi, anaweza akafanya jambo, lakini Mungu naye akafanya jambo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ingawa labda tuliumia, tumechelewa kuendelea, lakini tunaendelea vingine, tunaendelea kwa upendo, tunaendelea kwa kuheshimiana, ingawa sasa inaanza kupungua, lakini niwaambie tu vijana wa siku hizi ni wazuri, believe me.
Vingine.
Ukikaa naye ukimfahamisha anaelewa, unaona.
Anaelewa. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini wa nje hata wa Kenya hapa hawezi akakuelewa. Lakini Watanzania ndio uzuri wetu kwamba bado wana ile damu ya royal, sijui mnasemaje kwa Kiswahili, kwamba wana damu nzuri ya
Uzalendo.
wazazi wao ambayo ni ya kupendana. Kwa hiyo mimi kwa kweli sina shida na vijana, ukimweleza ataelewa. Hataelewa mara ya kwanza, ni mara ya pili lazima ataelewa kwamba huyu anachozungumza ni kweli.
Ataelewa.
Kwa hiyo unapopata maendeleo lazima utapata na vitu ambavyo haviko sawa na wewe.
Ndio.
Unaona, watu wanasema oh, bwana kuna wizi.
Ndio.
Sasa nasema wizi lazima upo kwa ajili, huwezi ukaiba ukamwibia maskini, utamwibia nini? Sasa mwizi lazima atamwibia tajiri, ipo.
Sehemu ambayo ipo.
Sasa kama Mungu ametujalia utajiri Tanzania, na wezi wapo,
Na nchi gani ambayo haina wizi? Mimi natamani mtu aniambie nchi gani ambayo haina wizi.
unaona. Kwa hiyo nasema kwamba Watanzania hasa vijana Tunatakiwa tuwe tunapenda nchi yetu kama tunapenda roho yetu. Sasa kabla kufika Babati kulikuwa na sehemu ambayo kulikuwa na kamlima kadogo tu. Watu magari zinashindwa kupanda kwa ajili kunakuwa na utelezi mkubwa. Sasa pale panaitwa kwa Mama Shilingi, hata leo inaitwa kwa Mama Shilingi. Sasa jina ya Mama Shilingi amepata vipi?